Herode haki yake ilikuwa ni kwamba awaue watumishi wa Mungu, na alikwisha anza akaua Yakobo, anataka auwe na Petro, na angefanikiwa kumuua Petro angetafuta na wengine, kwa sababu wanafunzi walikuwa wengi, na hii ilikuwa haki ya Herode. Kwa nini? Kwa sababu Herode ni mfalme wa mataifa, lakini Mungu ni mfalme wa mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba Herode alipoona vema baada ya kumuua Yakobo, akaona sasa ngoja nimkamate na Petro, akamweka ndani. Kilichofanya Petro atoke mle ndani unadhani ni nini? Nimekwambia haki yako ni kutimiza wajibu wako. Haki yako ipo, itaonekana unapotimiza wajibu wako. Haki ya Petro mbele za Mungu kutoka isingethibitika, isingekuwa kanisa kuomba kwa juhudi. Bwana asifiwe. Kanisa lilijua njaa na kiu yetu ni kupata ulinzi wa Mungu, tuwe salama, ili tuzidi kumshuhudia Mungu wetu, tuzidi kushuhudia ulimwengu habari za Yesu. Usalama ndio haki yetu mbele za Mungu. Lakini Mungu ili aithibitishe haki ya kanisa, aliruhusu watumishi wake mmoja auawe, mmoja akamatwe, ili kanisa lisimame katika nafasi yake kutimiza wajibu wake wa kuomba kwa juhudi. Ndipo Mungu amfungue Petro, ndipo Mungu afungue kanisa, ndipo Mungu afungue vifungo, ndipo Mungu atue mizigo, mpaka aone mwenye njaa na kiu ya haki anasimama kwenye wajibu wake. Bwana asifiwe.